Ah ah. Hizi hapa.
Hizi zote navaa Jeni hizi.
Kama
Hizi nguo zote size ya huyu mtoto wako.
Rose. Ah, zizo sana.
Labda azitunze kama ana roho mbaya.
Tayari bado. Naomba nimgaie nani? Kwa mimi sina mtoto ndo kwanza hapa.
Unasema?
Nimgaie nani?
Sio andiko zimeandikwa hapa Happy.
Maximum TV.
Na alizozituma anaitwa Samira Mohamedi. Jamani, mzigo tumeutoa hapa, tulishapeleka kwa Mama Zabibu na sasa hivi tumepeleka, tumempa Happy, na Happy anasema kwamba hata yeye ana mtoto, kwa sababu mzigo umekuja kwa ajili ya mtoto wake, basi atafanya hivyo. Kwa hiyo utasubiria mpaka akakuekua.
Utasubiri akuwe mwanangu naye.
Hautaki mtu mwingine avae, hata mdogo wako, mtoto wa dadako.
Anavaa kwani asivae?
Kwa hiyo sasa
Mtena zile. Mtena zile.
Ziangalie tu zote tu, hamna shida. Angalie bwana. Bwana, sisi tunafurahi, familia iko na furaha, ina enjoy maisha, burudani kabisa. Imekaa vizuri kabisa, si ndio? Kwa hiyo hawa wapo hapa wana chagua chagua nguo zao ili mradi kila kitu kikae sawa. Hivyo ndivyo ambavyo ipo. Kwa hiyo tunafurahi kuona kwamba wote wako vizuri kabisa. Hizo zinamtosha nani hizo?
Hii Rose.
Rose. Kwa hapo Rose kashapata kitu cha kwanza.
Hii nayo Rose.
Huyu Rose tena.
Hii si hata mtoto wa kiume anavaa.
Hiyo ya kike.
Hii Rose.
Huyo Rose.
Hii Rose.
Rose. Rose ndio yupi yule mkubwa? Huyu mtoto wako.
Hii Rose.
Ah, mbona zote Rose sasa? Rose si ndio mkubwa? Rose yuko wapi? Ah, mbona Rose kapendelewa sana? Ah, hiyo wewe. Happy.
Dai ni mwanangu wenzala nikasikia ingia hapo.
Huyo nani mwanao?
Sijui kama itaingia. Johnson, lo Jeni.
Jenny?
Johnson.
Ah, kumbe na kashati chake. Hii Tanzania imefikaje Ulaya hii?
Hii Jeni kubwa kwa Johnson.
Hatari. Ah, hiyo Rose. Mbona Rose zote?
Rose.
Sasa nguo za mtumba hizi. Tunashukuru sana bwana ndugu yetu ambaye amejitoa kuweza kuwachangia chochote kitu. Mungu akubariki sana kwa kuweza kuguswa kwa namna hii hapa. Tumezipata nguo na kadera cha Rose. Mama wewe atakuwa Mswahili mapema huyu. Ataanza kukashikilia mapema kwa kadera. Anakabania makwapani yako. Umeona bwana, tunashukuru sana, tunashukuru sana, Mungu akubariki. Tumepokea mzigo, tumepokea kile ambacho umetupatia. Ndugu zetu wako vizuri kabisa, mambo yote yamekaa vizuri kabisa. Sasa tunakwenda kuzungumza na Happy hapa tuweze kujua mambo matatu kutoka kwake. Naona sasa hivi anazidi kuwa kibonge, anazidi kupendeza, anazidi kuvutia. Tujue maisha yake, tujue anaendeleaje, tujue kila kitu kinachomhusu yeye. Happy, mambo vipi?
Safi, shikamoo.
Marhaba, mzima.
Mzima.
Maisha nasemaje?
Yako poa tu.
Hongera sana, umekuwa kibonge.
Asante.
Nini yani nini unakula nini?
Na nimalizika tu na maisha tunaishi.
Kweli? Na hivi vijana kwa vijana? Hatari.
Watange.
Mipango mingi. Bora ingekuwa? Nimesikia unasema bora ingekuwa mzee.
Hamna.
Kweli? Lakini si unasema bora ingekuwa mzee?
Asijasema we.
Kwa nini lakini? Kwa nini? Kwa nini bora mzee?
Ah, hamna tu.
Jamaa anakuchanganya changanya.
Kuchanganyana ipo.
Kwa mfano kama nini anakuchanganya?
Ah, maneno tu kawaida kawaida haya.
Kama yapi? Mimi ndo kaka yako, inabidi niambie.
Kawaida tukubishana.
Sana sana bishana kwenye nini?
Kukosea kosea ukimkwaza.
Anawasha moto. Sana sana anakuwa anaongea vitu gani ambavyo labda vinakukwaza kwa namna moja ama nyingine. Natamani tu tujue. Si unajua sisi hapa sasa hivi yani likitokea jambo lolote sisi ndo tunapambana. Si unajua? Tuambie vitu gani ambavyo waga vikitokea jamaa anawaka sana.
Hajawahi kuwaka sana. Eta akamwambia nitakupiga nikutishia basi.
Yaani paka nafikia tu anakuambia nitakupiga afu anakutishia kukupiga, inakuwaga sababu kubwa ni nini?
Hata mimi na jeuri.
Wewe una jeuri? Na kweli ukijitazama una jeuri?
Sasa mimi sijawahi kumfanyia jeuri bwana.
Waga akikwambia nini aufanye ndio maana akakuona una jeuri.
Akiwa anaongea usipomjibu.
Akiwa anaongea alafu haumjibu.
Eh.
Wanaume tunapenda kuheshimiwa, wanaume tunapenda kusikilizwa. Kiukweli hata mwenyewe nikiona kusemesha afu unijibu naona unadharau. Na sidhani kama kuna mwanaume yote anaweza kavumilia hiyo hali. Unamsemesha mtu akujibu? Lazima akupige mkwara kidogo, utakula makofi wewe, mimi nakusemesha unijibu. Kikawaida. Kwa nini sasa mtu anakusemesha afu umjibu?
Ah, kuna siku unaweza ukamka ujibu kuongea. Una
Yaani unamwekea gubu hadi mumeo?
kawaida. Kwani tusekea? Sio bubu.
Hilo gubu.
Bubu la nini sasa?
Yaani unamwekea gubu kwa sababu gani? Wewe mtu unaishi naye ndani. Ndo baba mtoto wako. Alafu yani anakusemesha eti haumjibu. Sasa hiyo kitu inakuwaje?
Jibu sasa wewe unaweza kuongea naye. Kaudamia asili yake huko akakaa naye na kuangalia tu akusemeshi. Na sasa utajipendekeza sana. Wewe ujipendekeza naye.
Masuala kumpetipeti nini wewe hutaki?
Mimi nalea.
Kulea sasa kunahusiana nini na kumpetipeti? Kumpetipeti inamaanisha
Tofauti. Nalea eh.
eh?
Nalea.
Kwani umenielewa lakini maana ya kupetipeti?
Eh, najua.
Maana yake nini? Ya pia wewe. Eh?
Najua.
Kupetipeti maana yake kuongea naye vizuri kama mpenzi wako, bana vipi, usinune, usichukie. Mimi unajua wako wako, nimekuzalia mtoto mzuri anafanana na wewe, tusikilizane. Hutaki kununa, sasa ukinunia mimi nakoaje? Vitu kama hivyo, huwaga unaongea naye? Unaijua hiyo? Kwa hiyo maana yake kwa sababu tu unalea hauna muda wa kumpetipeti mumeo.
Hamna kitu kama hicho.
Kwa hiyo unamwambiaje?
Bado. Naomba msamaha bwana. Ai, tuongee bwana. Tunaanza kucheka ndani tutapiga sasa imeisha hii.
Na mara nyingi sana anakuwaga ananuna kwa sababu gani kubwa? Za kutokumjibu tu ama zingine zipi?
Wewe mwenzako hata akirudi na hasira kwa kuongesha kidogo, hata kama uko umelala, kama kachelewa kurudi kwambia pakulia chakula naambia kama una usingizi kasa iko hapo hicho we.
Anawaka. Mchaga tena. Anaitwa Kimario? Anaitwa nani?
Mimi Taboni
Anaitwa Boni. Boni nani?
Kennedy.
Ah, Boni Kennedy. Lakini unafurahi kumpata mwanaume wa design kama huyo ambao unaye sasa hivi?
Ehe.
Unafuraha?
Fulani naye.
Isha kutokea siku ukaona mimi bora nisinge kuwa naye huyu.
Hamna, sijawahi.
Usha kujuta kuwa naye? Kweli?
Eh.
Tazama huko watu wanakuangalia. Kwa maana yake hajawahi kutokea hata siku moja.
Haijaitokea.
Jamaa paka leo anakupikia. Akupikii siku hizi. Mapenzi yameanza kupungua au?
Hamna, napika mwenyewe sasa hivi.
Chakula gani kikubwa ambacho yeye anakipendaga sana? Natamani unapikia kila siku.
Wali
Wali na mboga gani?
na samaki.
Ndio vitu ambavyo anatamani yale kila siku.
Sasa sabadilisha wali mboga majani.
Ashakuondoka hata siku moja akaacha kukupa matumizi?
Hapana.
Haijawahi kutokea hata siku moja. Okay, kwa maana yake kila siku anahakikisha anaweka vitu vyote sawa. Isha kutokea hata siku moja usiku melala hamsemeshani mpaka asubuhi akaondoka kimya kimya hajakusemesha na hajaacha ile matumizi?
Hapana.
Lazima aache. Ashakuacha hela ndogo afu kampigia simu kumwambia bwana, mbona umeniachia hela ndogo haitoshi kwa ajili ya mboga na chakula hadi cha jioni?
Hapana.
Kwa mwamba lazima aweke kodi ya mezani pale. Kama shilingi ngapi hivi kwa siku?
Kwa siku? Akiwana sana 3,000.
Akifanyaje?
Akiwana 3,000.
Hiyo ni asubuhi hadi jioni.
Eh, kwa sababu mshahara mpaka mwisho wa mwezi, kama labda akipewa pikipiki apeleke oda sehemu ndo akipata hela. Mwisho wake imepungua sana kwambia na hela 3,000.
Sawa, tupe budget sasa. Hiyo 3000 naitumiaje mpaka kupata chakula cha asubuhi, mchana na jioni? Eh?
Sukari ipo ndani. Kila kitu vipo ndani. Yaani nakuaga tu mboga.
Mboga sana unanunua mboga gani kwa 3000?
Mboga gani? Mboga zipo nyingi mbona.
Kwa mfano
Nyama robo unapata
shilingi ngapi nyama robo?
1,500.
Inabakia bukujero.
Hapo anunua tu nyanya na viungo vingine basi.
Alafu hiyo ndio unakula asubuhi, mchana na jioni.
Na ni mboga. Eh, maana mimi mchana yenyewe kukula peke yangu siwezaji.
Kwa hiyo unafanyaje?
Kama hivyo naambia dakika songa ugali, anasonga kwa muda hajaga kuniita, akamwite ni epi. Naishi tu kama hivyo.
Kwa hiyo ile mboga unaileta huku nyumbani.
Eh, nakula sababu kijana na ubaki au change. Na mimi nakuaga na akiba zangu tunanunua samaki ya kumangia tunakula.
Samaki wa kulumangia. Kwa watu ambao hawajaelewi maana ya kulumangia tunawaambiaje?
Dagaa mchele.
Kwa watu ambao hawajui dagaa mchele bwana, ni zile dagaa ambazo ukitembea Dar es Salaam hapa ama nyanda zote za pwani zinakuwaga zimewekwa kwenye mafungu fungu zinauzwa 1000, kuna sehemu zingine zinauzwa 500, inategemea na maeneo. Kwa hiyo akishanunua pale anapata pilipili yake pale vizuri, anaweka kitu cha ugali, msosi unashuka vizuri kabisa, si ndio?
Tamu acha tu.
Inakuwa poa sana. Na labda akikupa hela kubwa sana siku amepiga kazi nini akapata mzigo mkubwa, anakuachaga shilingi ngapi?
5,000.
Hiyo buku tano maana yake ndio siku akapiga kazi.
Yaani ndo pikipiki anaweka peka uda kibao
Haijai kutokea hata siku moja labda upate ile namna fulani ya kimasimango uone kama vile anakunyanyasa kwa sababu wewe labda nyumbani apeleweki, wazazi pia umempoteza mama, baba yuko mbali, hakuna mtu ambaye anaweza kukusaidia. Isha kutokea hicho kitu?
Ishinitokea
Ilikuwaje siku hiyo?
Ilikuwa mwanzoni kabisa ilikuwa alisalamika sina hela. Nikamwambia mbona mwenzangu huko nakuwa hii sasa nitanunua nini, tukaanza kubishana bishana fulani hivi. Akaondoka, nilihuzunika kidogo mpaka akaja kumwambia Dakia. Dakia akaniambia kawaida hiyo kuna kupata na kukosa.
Rozi. Wewe nitie Rozi. Mwite Rozi.
Sawa, hapo nimekuelewa. Na vipi?
Mwite.
Kwa hiyo unataka nani, umeridhika kiukweli, umenenepa, umependeza, umekuwa vizuri sana sana sana. Nafurahi pia kukuona kwamba unaendelea vizuri. Umesha kuanza kuachana na huyo mtu wako hata siku moja? Huyo ndo maisha yako.
Rudi muoge. Unasikia?
Hauna mpango wa kumwacha leo wala kesho wala milele.
Njoo muoge.
Sina.
Labda yeye tu ndo akuache. Na umepanga utamzalia watoto wangapi? Mungu akubariki. Umepanga ngapi?
Mungu hao nitawazaa, Mungu atanibariki ni hao hao.
Na wewe pia sina mipango yako.
Mipango mimi sina.
Wewe ni ili mradi tu maisha yaendelee. Unashughulisha kwa namna yote? Unajishughulisha kwa namna yote?
Bado sijaanza.
Mara ya mwisho kwenda pale kaburini kwa mama ni lini?
Tumeenda majuzi kati tu hapo.
Dhamira kuu ilikuwa ni nini mpaka mkaamua kwenda?
Tumeenda tu kumwangalia mama.
Mlienda kumwangalia mama. Na mlivyofika mlikutaje?
Tulikuta likupoa tu.
Pako vizuri.
Ndo tukampigia kakake mwingine. Mtoto wa kakake akatuambia mpaka mwezi sijui wa ngapi tukaenda kule. Anasema sijui tutajitahidi kwenda mpaka mwezi wa ngapi anataka aje kulijengea.
Sawa. Ukiwaga pale kaburini ukipatazama, sorry lakini kwa kukwambia wote tumefiwa, unajua mwenyewe sina mama, si ndio? Ukiwaga pale kaburini ukiwa unalitazama unakuwa unaanza vitu gani sasa?
Anaanza vitu vingi, natamani naye angekuwepo.
Kitu ambacho umefurahi kwenye maisha yako, mama yako anamjua mtoto wako
Anamjua ila ndo yale kwenye anamjua.
na akashai kumshika.
Tumwekea tu kifuani, hajawahi kumshika eti ile kusema mtu mpaka atembee naye nje nini.
Watu wanasema ipi anafanana sana mama yake. Ni kweli?
Kweli?
Unafanana na mama yako kitu gani sana sana ukijitazama?
Ufupi cha kwanza.
Sura. Ya mdomo.
Sura. Kila kitu mimi naona.
Yeah. Unajisikia faraja kuona kwamba unafanana na mama?
Najivunia yeye.
Kweli. Kuna wakati ukiangalia hivi, ukijiangalia hivi kwenye kioo unamuona mama yako kabisa huyu hapa kipindi mdogo mdogo.
Alikuwa moto huyo, lazima nimuone.
Niliona pia picha yake kuna siku moja alikuwa amekaa nini ametulia zake. Naona kama kwenye sehemu kama cha kirabu hivi.
Yeah.
Alikuwa amependeza sana, pia alikuwa ni mzuri sana. Maradhi tu haya, lakini alikuwa amependeza sana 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 sana. Kuna namna yoyote umejifunza kutokana na maisha aliyoishi? Unatamani siku moja mtoto wako aje afikie kiwango gani cha elimu, lakini pia unatamani kujaga kuishi maisha ya awali?
Natamani mwanangu asome mpaka mwisho. Mungu amjalie mpaka afike mpaka chuo. Ndo hapo. Ila simpangi kazi ya kufanya.
Yeye atakavyochagua ndo vile vile. Unafurahi pia kuitwa mama kwa wakati huu?
Hiyo nao ndio najivunia.
Haujawahi kuona aibu popote upitapo kwamba mdogo sana binti alafu na mtoto?
Sijawahi kuona.
Wala hauna time.
Hamna kitu kama hicho.
Na mtoto wako unampenda nyanga nyanga.
Nadhani mpende wewe.
Yes. Anaitwa Veronica.
Anaitwa Veronica.
Basi hongera sana.
Asante.
Na labda hivi imeshakutokea siku hujawahi kuja hapa nyumbani kuja kujua dogo zako wanaendeleaje?
Nakuja.
Leo ndo umekuja sasa hivi.
Nimekuja asubuhi.
Nikaondoka nikaja tena, nikaondoka ndo nikaenda kulala.
Na hapa maana yake wewe huwezi kukaa mbali na hapa nyumbani kwa sababu mara kwa mara lazima ufike nyumbani.
Kila siku mimi nakuja.
Kila siku. Na kuna wakati unamsaidia dada yako labda majukumu ya hapa nyumbani?
Kwa muda sasa.
Au bado kale kamshono nini?
Hamna, sasa kidogo najitahidi kufanya kazi.
Kweli? Sawa. Sawa, vipi kuhusiana na nguo umezipokea?
Namshukuru Mungu, asanteni. Mungu ambariki mtakayetumia. Uwe na roho hiyo hiyo shoga.
Na maana tunateseka ndugu yangu, tunahangaika na kale kanyumba hadi leo hii tumeshaanza kuendelea kabisa. Nilienda pale na mafundi nikapewa bei ya pale ya bati za kawaida tu pamoja na mambao na ufundi, nikachoka. Nikaona jambo limekuwa zito, unajua eh? Hivyo lakini mimi naamini nitakuja kuwafuata kati ya hizi siku mbili tukafanye donation au tukachangishe michango tukiwa katika namna ya live. Nina hakika kila mtu ambaye atakuwa anatutazama kwa muda ule pale atatuchangia, si ndio eh? Kwa naamini tutafanya kila kitu. Hivyo ndivyo ambavyo itakuwa, si ndio?
Sawa.
Haya, sawa. Tuwashukuru basi watu ambao wanatazama sasa hivi hapa ili tufunge funge.
Nashukuru wote mnaotuchangia, msichoke, tunaomba tu mtusaidie, mtumalize ile nyumba tuhame kwenye viwanja vya watu.
Okay.
Na wadangu wanapata shida, hata akinuka dadangu kule. Mungu atawabariki tu, msituchoke. Asanteni wote mnaotusaidia.
Sawa, lakini pia mmesha kufikiria kwenda kule? Mmesha kwenda sasa?
Hatujawahi kwenda.
Tina, mmesha kwenda? Kwa nini sasa?
Tujaenda.
Wage mnaenda mara moja moja mnaangalia maendeleo pamekaaje, nini akija nani? Si ndio au mpaka niwapeleke?
Sawa. Hamna.
Kwa kesho kutwa tutaenda mara ya mwisho ambapo mshikilie njia, si ndio?
Sawa.
Maana nishawapeleka, nikiwapeleka hii mara nyingine tena tutakuwa tumeenda mara ngapi?
Mara tatu.
Mara tatu. Nyumba yenu ile. Si ndio?
Sawa.
Tutajitahidi kadri ya uwezo wetu mpaka nyumba itimie. Yaani tutafanya juu chini hata chumba kimoja kimoja mpaka vitatimia vyote. Sawa.
Sawa. Sawa.
Sawa, mtazamaji, nadhani mmemsikiliza Happy hapo. Tumeshaongea naye kwa muda mrefu sana. Ameshazungumza kwa upande wake kila kitu na mambo yote yako vizuri, si ndio? Kwa hiyo sisi tunafurahi kuona kwamba kila kitu kipo sawa kabisa. Ameshukuru kwa watu waliotoa nguo, ameshukuru kwa watu ambao wanafanya kila kitu kwa ajili yao wao. Kesho kutwa tutawajulisha kuhusiana na live ambayo tutakuwa tunafanya donation kwa ajili ya kuweza kumalizia nyumba yao kwenye upande wa paa pamoja na madirisha. Niwaombe tu muweze kufanya juu chini kwa ajili ya kuungana na sisi siku hiyo tutakapotangaza hiyo live, alafu tutakuwa tunachangisha live moja kwa moja. Yaani pesa ikiingia tunasema hapa paa kabisa kwamba mtu fulani katutumia, mtu fulani katutumia, mpaka pale tutakapopata. Hivyo hivyo tutaendelea ili mradi tuweze kukamilisha nyumba yao iweze kukaa sawa.